Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye swala la bilioni 19. Waheshimiwa wabunge, sisi kama kamati tumeliona hili jambo la bilioni 19. Kwanza nia njema ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi kama kamati tulishapitisha bajeti ya Wizara ya Maliasili kwenye kamati yetu, lakini Mheshimiwa Rais akaona vyema wizara hii aiongeze bilioni 19. Sisi kama kamati tukaangalia mgawanyo wa fedha ulioletwa na wizara hauna tija kwa maslahi mapana ya taifa letu. Katika nyongeza ya bilioni 19 unatoa zaidi ya bilioni 5, chini ya just bilioni 5, bilioni 5 pekee ndio unapeleka kwenye shughuli za maendeleo. The rest bilioni 14 inaenda kama OC. Wakati tayari wizara ilishapitisha OC yake kwenye miradi mbalimbali. Hii sisi tukaona kama kamati hatuwatendei haki wa Tanzania. Tukaona ni vema shauri kwenye ripoti yake mtusaidie jinsi gani tuweze kuokoa fedha hizi ziweze kwenda kuleta tija kwa Tanzania. Sisi wabunge tuliona ni vema fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za maendeleo zikawa ni nyingi. Kwa nini? Asubuhi ya leo tulitaka tuahirishe bunge hapo kwa sababu ya changamoto ya mamba kule Buchosa. Wale watu wanachokihitaji ni kuona mamba wanavuliwa, na ni fedha hizi zinatakiwa zitumike. Achana na hiyo, ukienda kwenye hifadhi zetu, moja kati ya hifadhi sisi tunatangazwa kama kivutio namba 2 kwa utalii duniani. Moja kati ya changamoto kubwa kwenye hifadhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni changamoto ya miundombinu mibaya ya barabara. Achana na hivyo, nenda kwenye swala la kupambana na tembo. Kuna changamoto ya vituo vya askari havipo, wizara haina fedha kujenga vituo vingi. Tuliona kwamba fedha ielekezwe huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto nyingi lukuki zinazoibeba wizara ambazo kama tutatumia fedha hizi kugusa maslahi ya Watanzania tutakuwa tumeokoa jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi niliombe bunge lako na nimuombe Mheshimiwa Waziri, hatuna nia mbaya, tunajua ni mchapakazi sana na kwa kweli umetuhusisha sisi wabunge kuna shughuli nyingi za utatuzi wa matatizo ya wananchi wetu. Lakini kwenye hili la bilioni 19, Mheshimiwa Waziri, sisi kama wabunge hatuwezi kuwa tayari. Lazima tulinde fedha ya serikali yetu, lazima tuguse maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana mgawanyo wa fedha hii tukaachana na mambo ya OC ambayo mlikuwa mmeyapanga ya hizo bilioni 14 kwenda kwenye matumizi ya kawaida, tuende kwenye utaratibu wa kawaida. Hii ni issue ya nchi. Tukizungumza wataalamu wanakuja na lugha nyingi za kwamba unajua ukomo wa budget, framework, kikaenda panda shuka nyingi. Sisi tunazungumzia maisha halisi ya Mtanzania ambaye ukimwambia swala la ukomo wa budget au framework ya budget haifanyi kazi, hawezi kukufahamu. Anachofahamu kuna tembo anasumbua kwenye eneo lake. Kwa sisi kama kamati tuliona ni vema Mheshimiwa Waziri utusaidie hizi fedha ziende kuleta tija kwa wananchi wetu. Hatuko tayari kuona kwamba huu mgawanyo wa fedha unaenda huko.